Komba moja anaitumbukiza ndani kule, gonga katika.
Najua ni mechi ambayo kuna baadhi ya matukio ambayo yalijitokeza, lakini mazingira yenyewe ya mechi na hali ya mchezo yenyewe ilivyokuwa, tupate uchambuzi ama tathmini pia kutoka kwa George Ambangile. Anatuambiaje kwa jinsi alivyotazama mchezo huo baina ya Young Africans dhidi ya Biashara United ambao jana walikomaa kweli kweli?
Mechi ya Yanga dhidi ya Biashara, mi naomba niende kwenye magoli moja kwa moja. Nafikiri goli la kwanza la Biashara of course ndio na goli pekee ambalo amefunga. Djigui Diarra atakuwa anajilaumu yeye mwenyewe kwa sababu mimi ninaamini kabisa ule ni mpira ambao kwa klasi ambayo ameonyesha Diarra tangu ametua hapa Tanzania, ule ni mpira ambao itakiwa iwe routine save, yani ana usave tu ile ya kawaida. Sielewi kwa nini ule mpira ulimtoka mkononi, kwa sababu siamini kama ilikuwa ulipigwa mtu kweli kweli, yani siamini kama ilikuwa shuti kweli kweli. Kwa Diarra alikuwa na kila sababu ya ule mpira kuudaka, lakini kama angeamua kuupanchi basi angeupiga uende mbali zaidi. Na siku zote tunasema unapofanya kosa linahitaji adhabu na Biashara walihakikisha kwamba adhabu anaitoa. Goli analofunga Fiston Mayele, moja ya goli zuri sana ambalo kati ya yale ambayo nimeyashuhudia katika ligi yetu hii mpaka sasa hivi, nayo pia ni moja ya goli bora sana. Siwezi kusema litakuwa ni goli bora la msimu kwa sababu bado kuna mechi nyingi sana zimebaki. Inawezekana hata yeye mwenyewe pia akaja kufunga goli ambayo ni bora zaidi hata ambalo amefunga dhidi ya Biashara, lakini ni moja ya goli zuri sana, ila kwangu mimi nampa pongezi zaidi Shaban Juma. Nafikiri ingekuwa rahisi sana kulazimisha kupiga cross na mguu wa kulia alafu beki wa Biashara angeublock ule mpira, lakini alivyoona kwamba mguu wa kulia hapa hii cross haiwezi kwenda, ikabidi apinduke na mguu wa kushoto. Sio kazi rahisi kwa fullback kuweza kutumia miguu yote miwili kwa ufanisi na kupiga cross, kitu ambacho Shaban Juma amebarikiwa. Nafikiri kwenye issue ya penalty, kwangu mimi nafikiri yes, it's a penalty. Kwangu mimi ni penalty ambayo ni halali kabisa. Na Abdul Majid Mangalo amempa sababu mwamuzi kufunika mkono wake ulipokuwa unaenda au kuwepo kwenye sehemu ya mpira wala nini, ameenda kwenye bega la Morocco na Saido amefunga penalty kwa utulivu hali ya juu. Nilimuona golikipa wa Biashara alikuwa anajaribu kama mind games hivi na Saido, lakini Saido ametumia experience yake na kuweza kuweka mpira wavuni.
Na